Uliofanywa katika mkutano wa tarehe 8 Juni mwaka 2012 Harare, Zimbabwe. Na kwa ukarimu mkubwa na moyo wa kudumisha ushirikiano wetu wa kidugu, ndugu zetu wa Chama cha Kikomunisti cha Watu wa China CPC walikubali kugharamia ujenzi wa chuo hiki. Tunawashukuru sana. Kwa furaha kubwa naomba kuwatambulisha wageni kama ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi. Kupitia nafasi hii ninawashukuru viongozi wa CCM wastaafu na waliopo madarakani na kutambua mchango wao katika kufanikisha ndoto hii kama ifuatavyo. Ndugu Jakaya Mrisho Kikwete, mwenyekiti mstaafu na rais wa awamu ya 4, na makatibu wakuu wastaafu Comrade Wilson Mukama, Comrade Abdulrahman Kinana na Comrade Kakurwa Bashiru Ali, kwa kushirikiana na wenzetu wa vyama rafiki kuibua wazo zima la kujengwa kwa shule ya uongozi na kuwa tayari nchi yetu na chama chetu kutoa eneo la kujengwa chuo hiki. Nimshukuru pia hayati John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa mwenyekiti na rais wa awamu ya 5 wa CCM na Dr. Bashiru Ali Kakurwa, katibu mkuu mstaafu, kwa kusimamia kuanza ujenzi wa shule hii. Hali kadhalika niwashukuru Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa, kipekee idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa SUKI, kwa kuratibu na kusimamia ujenzi wa mradi huu na shughuli za kamati mbalimbali kila siku tangu hatua ya kwanza hadi leo hii. Kwa namna ya pekee kabisa ninakushukuru sana wewe mwenyewe mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuongoza kikamilifu ukamilishaji wa ujenzi wa chuo hiki hadi uzinduzi wake leo. Asante sana. Ndugu mwenyekiti, baada ya kuzinduliwa chuo hiki chenye majengo, miundombinu na vifaa vya kisasa kabisa na hadhi ya kimataifa, sasa kipo tayari kuanza kazi yake ya kuwajengea uwezo wa kitaaluma na kitaalamu viongozi na makada wa vyama vyetu na serikali zetu pia. Na tumekubaliana kwamba mafunzo ya kwanza rasmi yataanza mnamo Machi 21 mwaka huu 2022, ambapo vyama vyote vitaleta makada wake kwa ajili ya kuanza mafunzo hayo rasmi. Na hapa, ndugu mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza mratibu wa ujenzi wa mradi huu ndugu Emanuela Kaganda kwa kuratibu vizuri hadi hatua hii. Amefanya kazi kubwa sana yeye pamoja na watendaji wengine ambao walikuwa wakija kwa shughuli mbalimbali hapa wakati tofauti tofauti. Ndugu mwenyekiti, mafunzo yatakayotolewa kuanzia mwezi ujao yataendana na mahitaji ya ndani na nje kwa nyakati tulizonazo, ili pia kuwa na uwezo wa kukabiliana au kwenda sambamba na kasi ya mabadiliko yanayoendelea katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii duniani kote, yakisukumwa kwa kiasi kikubwa na maendeleo ya teknolojia. Baada ya kukamilisha hatua hii, sasa kilichobakia kwetu sisi vyama ndugu ni kuweka management na mafunzo hayo kuanza. Kazi ya kutengeneza mitaala iliyoanzishwa na kuwekewa msingi imara na kamati ya ufundi ya mafunzo iliyokuwa na wajumbe wawili kutoka katika kila chama ambao ni Comrade Zakia Mohamed Abubakar, Comrade Wilson Mkama kutoka Chama cha Mapinduzi, Comrade Halima Nikahon na Comrade Mandela Ase Kapelo kutoka SWAPO, ambaye kijana huyu yeye alitangulia mbele za haki. Tumuombee Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Comrade David Masondo na Comrade Nathi Mthethwa kutoka ANC, Comrade Domingos Pauline Dembele na Comrade Nhanga Kolunga de Asunkao kutoka MPLA, Comrade Francisco Mkahea na Comrade Manuel Bazo kutoka Frelimo, Comrade Munyazi Mchacha na Comrade Restein Mkozo Magumize kutoka ZANU-PF. Imekamilishwa vizuri kwa weledi na kamati ya ushauri ya mafunzo iliyoongozwa na Comrade mwenyekiti Daktari Mwanza Kamata, wajumbe wakiwa ni Comrade William Wilson Mkama, Profesa Joseph Semboja, Profesa Shadrack Mwakalila, Profesa Egnard Pius Mihanjo na Dr. Richard Sambaiga. Nazishukuru kwa dhati sana kila kamati kwa kutayarisha na kukamilisha jukumu iliyopangiwa kwa wakati. Mtaala ulioandaliwa, ndugu mwenyekiti, unajumuisha kozi za muda mrefu, muda wa kati na muda mfupi. Hapa leo pamoja na uzinduzi, pia tumekuomba na umewakabidhi baadhi ya wawakilishi wa wanafunzi 30 walioshiriki mafunzo ya muda mfupi. Mrejesho wa tathmini kutoka kwa washiriki na wahitimu wa kozi hii ya kwanza tuliyoifanya kwa majaribio umetuongezea nguvu na pia kutuongezea msukumo wa kuanza hatua iliyoko mbele yetu haraka bila kuchelewa. Ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo, makatibu wakuu wa vyama vyote sita tumekubaliana kuwa na utendaji wa kimapinduzi katika uendeshaji wa chuo hiki ili kuleta mabadiliko ya kimaendeleo, kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa wananchi wa nchi zetu na kuendeleza dhima ya kutoa mchango wetu wa uongozi katika nyanja hizo kwa watu wa mataifa mengine Afrika na duniani kwa ujumla. Mategemeo yetu ni kwamba mafunzo kwa ajili ya viongozi kutoka vyama vyote sita yataanza rasmi kama tulivyotangaza hapo nyuma. Mbali ya kutoa mchango wa kupika viongozi na kuboresha vipaji vya uongozi, ndugu mwenyekiti, chuo chetu ni cha kistratejia chenye malengo ya kujenga uwezo wa kudumisha ushirikiano miongoni mwa vyama vyetu, nchi zetu na vyama vingine vyenye mtazamo unaofanana na wetu ili kuimarisha itikadi na maono ya kimapinduzi na ukombozi kwa maendeleo ya watu wetu. Pia kunoa uwezo wa kifikra na kuboresha maono ya misingi ya uhuru, kujitawala na kujiongoza, kujisimamia na kujiamlia mambo yetu kwa manufaa na maslahi ya watu wetu. Ndugu mwenyekiti na mgeni rasmi, mwisho lakini sio kwa umuhimu, tunawashukuru sana wananchi wa Kibaha kwa utayari wao wa kizalendo wa kutupatia eneo hili na kuja kwa wingi leo kushiriki katika hafla zote mbili, ile ya jana ya kuweka jiwe la msingi na hii ya leo ya ufunguzi wa chuo. Asanteni sana wana Kibaha. Tuna uhakika kuwa uwekezaji huu utaleta manufaa ya kijamii na kiuchumi kwa wananchi wa Kibaha, mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla. Sasa ninaomba sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili uzungumze na hadhara hii na kufungua rasmi chuo chetu hiki. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Naomba wote tusimame kwa heshima na taadhima. Peperusha bendera, peperusha bendera. Sizioni bendera, peperusha bendera.